Bajeti zetu wakati mwingine kupita katika bunge ilikuwa ni mtihani. Lakini nakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 Rais alitoa maelekezo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema ya kwamba yeye ni mama, asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Shukrani ambayo tunaitoa kwa Mheshimiwa Rais pamoja na maelekezo ambayo ametupa, hakutuacha, ameendelea kutusapoti. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Ipo miradi ambayo ilijengwa tangu mwaka 1970 haijawahi kukamilika kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Ukienda Serengeti kuna mradi unaitwa Mugumu. Kuna miradi ambayo ilijengwa imekamilika lakini haitoi maji zaidi ya 177. Lakini kwa muda mfupi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametusapoti, ametuelekeza, amekuwa na sisi kila muda kuhakikisha tunafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Nataka niseme yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo bajeti ya Wizara ya Maji imeongezeka. Leo kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayawezi kufika maji. Kwa mfano ukienda Mafia kuna eneo linaitwa Jibondo. Watu wanakaa kisiwani kwenye miamba, hata ukisema uchimbe kisima watu hawawezi kupata huduma ya maji kwa sababu ni kwenye miamba. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatoa maji mjini, amepitisha baharini. Leo wananchi wa Jibondo wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Ukienda kwa Malenga Makali kwa Mheshimiwa Lukuvi, wananchi hata ukichimba kisima maji hayapo, lakini anayatoa maji Kilolo. Leo wananchi hawa wanaenda kupata huduma maji safi. Leo wanafungua maji kwenye koki. Eneo la Ukasmet, eneo la wafugaji walikuwa wanateseka juu ya adha ya maji. Wamama wanatembea zaidi ya kilomita 25 wanapatafuta maji. Leo ukienda Ukasmet wananchi wanapata maji na mifugo yao. Hivi tuseme nini? Nataka utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi viongozi wa Wizara ya Maji, nikiwa na naibu waziri wa maji, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na management ya Wizara ya Maji na watendaji wote wa Wizara ya Maji na taasisi zake, hatutokuwa kikwazo kwa Tanzania kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu, kazi ambayo ilitakiwa kufanywa kwa miaka 10, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa miaka 3. Uwezeshaji ambao ulihitajika kufanyika kwa muda mrefu, yeye ameufanya kwa muda mfupi. Tunatambua nchi yetu ina vijiji takriban 12,318. Kwa muda mfupi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafikisha maji katika vijiji 9,737. Hivi nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Tunatambua tuna vijiji ambavyo vimejaa 2,581. Tunatambua Mheshimiwa Rais ametupatia mitambo, kila mkoa una mtambo wa uchimbaji visima. Tunatambua ametupatia magari kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Nataka niwaambie watendaji wangu, tusizoee shida za wananchi. Sehemu ambapo watu wana shida ya maji tunaweza tukachimba kisima, twendeni tukachimbe kisima. Sehemu ambapo tunatakiwa tuchimbe mabwawa, kwa mfano Chemba, maeneo mengine mbalimbali, twendeni tukachimbe mabwawa watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri, lakini sina maneno matamu wataalamu wetu wa Wizara ya Maji. Mimi Naibu Waziri Mkuu na ambaye mgeni rasmi nafarijika kufanya kazi, wanajituma mno kusaidia dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtoa mama ndoo kichwani. Tunapata sapoti kubwa kwa wadau wetu wa maendeleo wa ndani na nje, ndani ya nchi na nje ya nchi tupo nao. Tunapata faraja kubwa, tunaona leo wasanii mbalimbali kina Afande Sele, Mrisho Mpoto, Choro Mwamba, Sami Msechu, leo wanapambania katika sekta yetu ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, contractor Wa ndani na nje wamekuwa wakitekeleza miradi vizuri. Leo miradi ya maji inatekelezwa hadi chenji na baki, haijawahi kutokea. Tuwapigie makofi mengi sana. Niwapongeze, nataka niwaambie, ukibebwa shikamana. Watendaji wa Wizara ya Maji tusitoboe mbeleko. Kazi ambayo na support anaotupa waziri rais wetu ni kubwa mno, hakuna namna nyingine zaidi ya kumheshimisha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, leo tunahitimisha kilele cha wiki ya maji. Niwaombe tutumie siku ya leo kujitathmini na kutafakari. Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Pasipokuwepo na rasilimali za maji, wizara haipo. Maji ni usalama wa taifa. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa nishati ya umeme. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa kilimo cha umwagiliaji, tuna uhakika wa chakula. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika na uchumi, tutakuwa na utulivu na tutakuwa na amani katika taifa letu. Nataka niwaambie, rasilimali za maji tulizokuwa nazo juu ya ardhi na chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna maneno lazima tuyazungumze. Pamoja na rasilimali za maji tulizokuwa nazo, hatuna umaskini wa vyanzo vya maji, lakini tumeshuhudia baadhi ya chemchemu ambazo tulikuwepo watoto tunachezea leo zinakauka, hazipo. Tunashuhudia mto Ruvu mwaka juzi ulikauka kabisa. Tunasema mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini sisi tunasema ni mabadiliko ya tabia za binadamu. Tumeshuhudia ukenda Maswa, bwawa la New Solar lilikauka. Nataka niwaombe sana ndugu zangu, haitokuwepo siku ya kuadhimisha siku ya maji duniani kama tusipolinda na
Facebook, Twitter ambayo sasa ni X pamoja na Instagram accounts. Hizi zitatufanya tuwe na mawasiliano ya jirani sana kupitia social media.
Rais tarehe 17 ametupa maelekezo mahususi tulivyokuwa pale Tunguu Zanzibar, nikiwa mimi na katibu mkuu wangu wa Wizara ya Maji Injinia Mwajuma. Amesema ya kwamba anatupa miezi miwili mradi wa Same Mwanga maji yatoke. Jana tarehe 21 tulikuwa na makamu wa rais, amekwenda kukagua mradi wa Same Mwanga, upo asilimia 86. Yeye amepigilia msumari, mwezi wa sita maji lazima yatoke. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Amiri Jeshi anapotoa maelekezo, sisi kwetu ni utekelezaji. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Injinia Mwajuma na kuamini. Naweza ukasema mbona kama wembamba sana? Huu ni wembamba wa reli, treni inapita. Piga makofi mengi sana kwa Injinia Mwajuma. Unaweza ukasema mbona kadogo sana? Nataka niwaambie sindano ndogo ndio inaoshona madela na makote. Wanawake wanaweza sana. Nakushukuru sana naibu wangu waziri Mary Prisca Mahundi. Tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, hatutokuwa na mjadala wa kusema sijui nini. Maji mwezi wa sita lazima yatoke. Katibu mkuu, ofisi yako kuanzia Jumamosi kesho Jumapili Wizara inahamia Same. Nguvu ya Wizara ya Maji yote kitaalamu, kitekniko, tunakwenda kufia saiti kuhakikisha dhamira njema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inayotimilika kwa wananchi wa Same Mwanga kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana, hafla hii ni yako na nakusubiri.